Crazy Rocket now available on PMBet.
Ni makinda kwa maana narudia tena, Azam FC hakuna mchezaji ambaye ana miaka zaidi ya 22. Hakuna mchezaji mwenye zaidi ya miaka 22. Huo hicho ni moja kati ya sifa ya ubora kwanza. Kuwa na mchezaji akiwa bado kinda, ana uwezo wa kukimbia, ana uwezo, ana miaka 17.
Yule kipa yule. Yule kipa Nasikia miaka 17 na hajabalehe. Na hajaoa.
Sasa ndio umeona ukiangalia kwenye mchezo wa jana, kwa nini tumetawala mchezo? Kwa nini tumemnyanyasa Young Africans? Ni kwa sababu ya cha kwanza umri. Wachezaji wetu bado wanadai, mtu anautaka mpira wale hakuna mchezaji wa Azam alitamani kutolewa. Wale wote waliotolewa sababu wote wamelia. Hawa wote walikuwa wanataka mchezo. Sasa ukiangalia kwa wachezaji wa Young Africans walikuwa wote wanatamani kuondoka. Na nikwambie tu Mzize hata asingefunga ndiye alikuwa man of the match wa Young Africans. Kwa nini? Kwa sababu Mzize ndio mchezaji mdogo pale ya Young Africans ambaye ana miaka 35. Yaani Mzize ndio mchezaji mdogo pale Young Africans akiwa na miaka 35 na ndio amechachafya, yani ndio kidogo alionekana kwa touch nzuri.
Ndio kidogo jana na ukaona amesumbua sumbua.
Touch nzuri. Ukiachana hata kuna kufunga, Mzize ndio alikuwa mchezaji hatari kwa siku ya jana kwenye kikosi cha Young Africans.
Kabisa. Bwana
Alikuwa na good performance, alikuwa na touch nzuri. Mimi kwanza alivyokuwa akishika Mzize nilikuwa natetemeka. Nilikuwa na hofu kabisa. Alikuwa na touch nzuri. Na hiyo ni kwa sababu ya umri wake. Umri wake ana miaka 35. Ndio mchezaji mdogo pale Young
Didier Diarra yule.
Umri unaupima ni kutokana na uwezo au mwaka aliozaliwa?
Africans.
Mwaka aliozaliwa, pasipoti yake miaka 35.
Mwaka alizaliwa.
Amezaliwa kazaliwa 88.
Mzize mtoto 2004.
Ah, ndugu yangu Mzize.
Mzize.
Mzize mtoto 2004.
Kazaliwa 88 yule.
Ah, bana.
Mwezi wa 4 tarehe 26.
Sisi sijui nyinyi huu umri unautoa wapi, lakini
Sisi ndio tunakaa naye mtaani huko tunakwambia.
Basi watu wanafahamu.
Oh. Hata na umri wa magazeti.
Yaani mwisho wa siku sema Mwamnyeto alikosa sana 50. Mwamnyeto yule.
au sio?
Wewe sio jana kwa pima umri.
Kwenye mpira swala la kupunguza umri ni swala la kawaida.
Maguire.
Ndio yale mchezaji wa nchi gani yule mama anasema alikufa amezaliwa 95.
Essien, Michael Essien.
Mama yake akafariki mwaka 1980.
Sema alafu Essien, Michael Essien alikuwa akiumwa pale Chelsea.
Anapotibiwa
Yule Mourinho alikuwa anapewa kwa yupo madaktari, anapewa dozi ya watu wadogo. Mbona haponi hiki kijeba?
Mbona haponi? Kumbe umri.
Yaani kijeba hakiponi. Kumbe ni umri mrefu. Kumbe madaktari unajua mimi doctor by profession. So tunakuwa treated, tuna treat magonjwa kutokana na umri wao na weight yao. Sasa mimi napo request dawa ambayo napo prescribe dawa ambayo ni umri mdogo, contrary na umri wako, manake sikusaidii. High function, au sio? Yes, kwa hiyo binafsi pharmacodynamics na pharmacokinetics hazifanyi kazi. Unaelewa? The rate ya drugs kufanya kazi kwenye mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo akajikuta kwamba yule jamaa anakaa muda mrefu bench haponi. Mourinho bwana akashtuka, akaanza kufuatilia umri. Kukuta wala kumbe kijeba cha miaka 45.
Alafu anapewa dawa za mtoto wa miaka 18, miaka
Okay.
18.
20.
Sasa ile kwa mfano angalia jana Maguire alikuwa akishika mpira ukaenda kwake Maguire nani?